Mtazamaji wa KTV TZ Online, hapa nilipo ni eneo la Kibanda Maiti. Kama unavyoona mazingira yalivyo, eneo hili linafanyiwa marekebisho kwa ajili ya wafanya biashara wadogo wadogo wa sokoni ili kuja kufanya biashara zao katika eneo hili. Ni wafanya biashara kutoka katika soko la Kijangwani ambapo waliomba sehemu ambayo itakuwa rafiki kwa ajili ya kufanya biashara zao na wakapatiwa eneo hili, na matengenezo ndo kama hivi yanavyoendelea. Pengine siku za hivi karibuni wanaweza akatolewa wafanya biashara wale na kuletwa, kwa sababu tunaangalia mazingira tunaona tayari takriban 80% imeshafikia, ni bado kidogo tu ili kumalizike kabisa na wafanyabiashara wale waletwe maeneo hayo. Na wafanyabiashara hao sio wa Kijangwani tu, kuna baadhi ya wafanyabiashara kutoka katika soko la Darajani pia na wenyewe wataletwa katika maeneo haya ili kuendelea na shughuli zao za hapa na pale. Bado tunajiuliza kuwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo wangapi wataingia katika eneo hili la soko la Kibanda Maiti. Yote hayo tutapata kwa kaimu mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini ili kutueleza sasa kwa undani ni utaratibu gani utatumika kwa hao wafanyabiashara ili kuja hapa, lakini ni lini wataanza biashara zao katika eneo hili la Kibanda Maiti.
Kama mnavyokumbuka kwamba tarehe 18 mwezi wa 11 2020 Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitoa agizo la kuona kwamba tunaweza kuwapatia eneo la kufanya biashara wafanyabiashara wetu hawa wadogo, hususan wafanyabiashara wa Kijangwani. Katika utekelezaji wa agizo hilo, tarehe 8 mwezi wa 12 2020 Baraza la Manispaa Mjini kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa aliokuwepo pamoja na mkurugenzi wa jiji tulianza rasmi ujenzi ule, ujenzi ambazo ulikisiwa kujengwa mabanda 14, lakini kwa busara zile zile za kuwahudumia na kuwapatia maeneo mazuri wafanyabiashara wetu tuliweza kuiongeza kutoka mabanda 14 na kuwa mabanda 28. Matarajio ya kukamilika kwa ujenzi ule ulikuwa ni miezi miwili na mpaka sasa ni 97% ya ujenzi umekamilika, ambapo tunatarajia kati ya siku ya Jumatano ama Alhamis ofisi ya mkuu wa wilaya sambamba na kaimu mkurugenzi Baraza la Manispaa Mjini watamkabidhi mkuu wa mkoa, naye mkuu wa mkoa aweze kumkabidhi Mheshimiwa Rais, na hii ni kwa sababu utekelezaji wa kazi hile ulitokana na agizo lake. Eneo lile litaweza kuhusisha wafanyabiashara 1200, ikiwa na maana kwamba mwanzo tulikusudia wafanyabiashara 600 yakiwa mabanda 14, lakini tuliongeza zaidi ili kuona wafanyabiashara wetu wanaweza kupata maeneo mazuri ya kufanya biashara. Na ndani ya eneo lile watu ambao wamekusudiwa ama kipaumbele cha mwanzo ni wafanyabiashara kutoka Kijangwani. Na hii ikumbuke kwamba wafanyabiashara wa Kijangwani walitokana na maeneo ya Darajani, maeneo ya mjini, walihamishwa na kupelekwa pale. Na kupelekwa pale ilikuwa ni kwa muda. Wakati tunafikiria sasa kuanza kwa ujenzi wa kituo cha Dadala, walilazimika tuweze kuondosha pale. Ndio pale Mheshimiwa Rais akatoa agizo la kuona kwanza tunawatengenezea mazingira kuwapeleka ndipo tuweze kupeleka. Lakini kwa kuwa eneo lile litachukua wafanyabiashara zaidi ya wale ambao tuliokusudia wa Kijangwani, ina maana na wafanyabiashara wengine wote ambao wapo maeneo ya mjini tutaweza kuwachukua na kuweza kuwapeleka pale. Ninafahamu kwamba kumekuwa na ukiritimba wa wafanyabiashara sasa kutoka maeneo tofauti ndani ya mji wetu, lakini ninafahamu pia wafanyabiashara wale wanatoka katika maeneo mengine ya biashara ambayo tumewatengea, lakini ile hulka sasa kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine, kama kwamba na wao watajimuishwa kwa ajili ya kupelekwa pale soko la Kibanda Maiti. Idadi ya wafanyabiashara katika eneo lile ambao tunawapeleka tayari tushaanza kuwaratibu, hii kutokana na kumbukumbu ambayo ipo ya wafanyabiashara ambao wametoka katika eneo la Kijangwani. Na kama taratibu zitakamilika na kwa kauli ambayo ametoa mkuu wa mkoa jana wakati tunakutana na wafanyabiashara, aliwaahidi kwamba kama ratiba itaendelea kuwa iko sawa kwa Mheshimiwa Rais na kupata ridhaa, basi mwezi wa 3 tunatarajia rasmi soko letu la Kibanda Maiti kulifungua kwa kuanza kwa biashara.
Aidha, kaimu mkurugenzi amesema vigezo vyote wamezingatia katika soko hilo la Kibanda Maiti, ikiwemo maji, vyoo vya kutosha kwa kuzingatia watu wenye mahitaji maalum, pamoja na kutoa wito kwa wafanyabiashara hao.
Kwenye swala la vyoo ni miongoni mwa vitu vya msingi sana pale ambapo panakuwa pana mkusanyiko wa watu.
Vyoo tumevizingatia na utapokwenda pale utakuta majengo mawili tofauti ya vyoo, ili kuondosha usumbufu kwa wafanyabiashara ambao watakuwepo eneo lile, lakini wale pia wananchi ambao wanafuata huduma. Lakini vyoo vile pia tumezingatia jinsia, kwamba vipo vyoo vitakuwa vya jinsia ya kike lakini pia vya upande wa kiume. Lakini sio hivyo tu, vyoo vile vimezingatia pia wale wenzetu ambao watakuwa na ulemavu. Kwa ujumla kwamba tumeweza kuzingatia yote hayo. Lakini pia tumezingatia huduma ya maji ambayo itakuwa inapatikana pale. Tuna kisima chetu ambacho tumechimba pia, lakini pia tuna maji ya serikali ambayo ni ya zao. Lakini sio hivyo tu, tumezingatia pia swala la usalama na kuweza kupata huduma ya umeme ambayo tayari ukienda mpaka sasa hivi usiku manake taa zetu zinawaka. Miongoni mwa huduma ambazo ni za msingi sana ambazo zinahitajika pale ambapo kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu. Niwengeza kuambia wafanyabiashara kwamba sisi Baraza Manispaa tumekuwa tuna utegemezi mkubwa sana kutoka kwa wao na tunahitaji mashirikiano makubwa kutoka kwa wao. Uwekezaji ambao tumeufanya pale unahitaji uendelee katika maeneo mengine, lakini kikubwa zaidi haiba ya mji wetu unahitaji msaada kutoka kwa wao, hasa katika maeneo yao ya biashara ambao wanafanya. Niwaombe kwamba waendelee waje kutumia vyoo vyetu ama huduma ambazo tutakaozipo kwa uangalifu, na kwa sababu kutakuwa kuna utaratibu na usimamizi, basi wawe tayari kutoa ushirikiano kwa wasimamizi ambao watakuwepo katika eneo hilo.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.